Kwaya ya vijana kutoka Maswa, lakini watafuatiwa pia na kikundi kinaitwa Living Light Singers.
Living Light Singers.
Vijana Maswa, kama mko tayari, karibuni kwa wimbo mmoja. Wimbo huo mtakuja mtuambie wenyewe unaitwaje na kwa nini mtaimba wimbo huo.
Karibuni.
Lakini najua ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu tu, hakuna kingine.
Karibuni. Ndio. Hamna kingine.
Lakini kuna Living Light Singers.
Ndio.
Living Light Singers wenyewe watatuletea wimbo unaitwa Jenga Imani.
Sauli alikuwa mfalme, lakini alipatwa na wivu, alitaka kumuangamiza Daudi. Daudi alipokuwa mfalme, cha ajabu yeye kauliza, kuna mtu kwa Sauli nimtendee mema?
Nani alikabaki katika nyumba ya Sauli nimtendee mema? Daudi hakukumbuka ya nyuma, mabaya ya Sauli. Hii roho hii ya kutolipiza na kutokana kinyongo moyoni, ndiyo Mungu anayotaka kuliimarisha pendo. Nani alikabaki katika nyumba ya Sauli nimtendee mema? Daudi hakukumbuka ya nyuma, mabaya ya Sauli. Hii roho hii ya kutolipiza na kutokana kinyongo moyoni, ndiyo Mungu anayotaka kuliimarisha pendo. Mataifa yagombana, watu wanahitilafiana.
Ni sababu ya visasi moyoni.
Moyoni, moyoni twatambua kuwa twakosewa, lakini kisasi si juu yetu, omba mema kwa adui, Mungu ajua. Nani alikabaki katika nyumba ya Sauli nimtendee mema? Daudi hakukumbuka ya nyuma, mabaya ya Sauli. Hii roho hii ya kutolipiza na kutokana kinyongo moyoni, ndiyo Mungu anayotaka kuliimarisha pendo. Nani alikabaki katika nyumba ya Sauli nimtendee mema? Daudi hakukumbuka ya nyuma, mabaya ya Sauli. Hii roho hii ya kutolipiza na kutokana kinyongo moyoni, ndiyo Mungu anayotaka kuliimarisha pendo. Ndiyo Mungu anayotaka